Karibuni sana bwana. Ya, karibuni sana, mnakaribishwa na bwana harusi mutarajiwa. Nitoe shukrani za dhati kwa wote ambao wako wanaendelea kunisupport kwa kila hatua, na kwa wale ambao bado bado bado, ndugu zangu, tarehe zinakaribia karibia. Kwa hiyo hala hala, sema hala. Big up sana kwa pesa yote jiko pale Baraka Alonja, big up sana kwa ndugu jamaa na marafiki wote ambao mko kila pande za dunia. Sijamsahau pia Jide Kizenga Tembele, King Said Ohan King from USA, Kizabe Ayeba Mashaka Ayamba, Dieudonné Butoto, mzee wa state ya Maine, Biodo Kilabambawe, Kis Kandeke. Sijasahau pia ndugu yangu Asimwe Bagu Masamuni kutoka Czech Republic, Asokolo Ayeba Mashaka Ayamba, Asante Ramadhan, Da Irene, big up sana Feza Daletesha. Ndugu zangu, tumalizie kuendelea kuzungumzia mambo ambayo yamejiri Uvira. Uvira imekuwa inapitika mambo mengi sana, mambo mengi sana, na kuna kitu kimoja hapa ambacho inabidi nikazie. Eske mshaona delegation ya ministre wa intérieur Guy Loando Mwadiamvita? Guy Mwadiamvita, yeah. Komanda wa FARDC walikuwa chargé na renseignement na logistique nafikiri. Ya renseignement na logistique. Alikuwa nommé récemment, ilikuwa nommé tu après une semaine vile ya Bukavu ikaingia mu mikono magaidi wa M23. Ni jamaa mmoja hivi wa asili zao za Kitusi. Bo, siko nataka kutaka kuzungumza fact ya kusema kwamba hawa watu wako hivi ama hawa watu wako hivi, lakini tunatakiwa tuwe tunaambiana mambo gisi yako yanaenda sawa. Wakati tunaambiana mambo gisi yako yanaenda, ndo tutagundua kwamba kweli nchi hii iko wapi. Unaona ndugu zangu, kitu moja, Wanyarwanda Watusi, mbona mu arme munani mu faze arme ya Mobutu, mbona banani Batusi hawakuwa hivi? Hebu tuambiane kwanza, tuchukue arme ya Congo Belge ile wakati gisi walikuwa ba Congo na ba Belge. Eske mlikuwa unaona hii manani ba officier ba ile jeshi walikuwa biko hivi gisi biko leo? Bo tusio tunasema tu tuseme oh Rajabu, Rajabu wanadhani ita sasa kwa mbaguzi. Oh Rajabu anakuwa mbaguzi sana. Rajabu anakuwa mbaguzi. Naona sisi tulizaliwa wakati wa Mobutu na tunajua gisi arme ya Mobutu ilikuwa amkukua ba officier Batusi gisi mko mnaona leo mu FARDC. Donc aba balitengenezwa munaona sisi. Unaona? Aba balikuwa ingizwa munaona sisi. Na mimi na Basirei balikuwa wanatolewa Rwanda, banaingizwa mu RDC, banafanywa kuwa Bakongore. Na ndo leo armenye iko inatuletea shida sasa hivi. Mtu mwenye alikufa mu crash ya avion Kisangani anakiwa wisha batoto yetu hapa kunyumba ba FARDC na ba Wazalendo. Bana wana kwa mtu mwenye alifia wapi Kisangani. Unaona? Donc FARDC kama vile armée biko wanatetea ile respect ya jeshi. Unajua jeshi ni discipline. Sasa kama FARDC inatetea ile respect ya jeshi kwamba sisi tuko jeshi na banapewa order kwamba mtu na biso batamzika fasi fulani, il faut bosala tout pour que vitu bipite sawa. Donc banafanya hile sawa, ni binadamu, lakini chanzo cha haya mambo yalitokea wapi? Ni munaona sisi wakati banafanya kuingiza Batusi mu armée congolaise na biko na poison ya Rwanda yenye iko mwakili yabo juu ya kudestabiliser ma institutions za Congo ili un jour bakiwa badiriger Congo. C'est ça. Et alors tunajikuta kwamba tuko coincé, mambo yanakuwa yanaenda ovyo ovyo mpaka leo biko ba mingi. Sasa tushasema mara mingi, ili kupata solution kwa hili swala inabidi kutoa ile 500 combien, 500 quelque chose ba officier rwandais bebiko mu FARDC, bale ni kuwatoa bote. As long as bale amuyabatoa atuyabatoa, Nchi hii bado itakuwa ipo katika hatari kubwa. Habari na maelezo ambayo huku unapata kutoka Baraka1 TV. Baada ya kufanya uchunguzi wa kutosha, tunakuja kubaini kwamba chanzo ni nini? Chanzo ni Hippolyte Kanambe pamoja na ndugu yake Bwana James Kabarebe. Bandugu yangu ya Katanga, eske mnatega mwakili mtoto wa mzee Laurent Desire Kabila koma anaweza kukatala kufanya test ya ADN ya damu kati ya yeye na watoto ba mzee Laurent Desire Kabila benye banajulikana? Si ni bandugu? Bapime damu ya ba Ibrahim Kabila, banani Kabila na yeye na dada yake Kabila, bapime damu tuone kwamba eske ni mtoto wa mzee. C'est un débat national. Unasema que tu es congolais, ok ça va, on accepte tu es congolais. Maintenant tufanye test ya ADN ili tuwe na uhakika kwamba kweli ni ndugu yetu, tupime damu tuone. Je, itafanyika? Aha, itafanyika? Oh. Sasa batu basikie kubadanganya, babatie ma morale zimoya zenye haziko. Oh, ni mtoto wetu, ni Mukatanga, ni Mukatanga. Hakuna vya Mukatanga. Hii vita yote tu tunapitia hapa, hii shida yote tu tunapitia hapa, chanzo ni Kabila, Hippolyte Kanambe na Kagame pamoja na ba Français na ba Amerika na vingine. Tunajua ke ba Français biko nyuma ya M23. Et d'ailleurs ministre nani conseil ya sécurité ya Nations Unies, membre permanent wa Nations Unies, deuxième vice-président wa Urusi alitoa ripoti ya Nations Unies ki ba rebelle biko na semer terreur mu RDC biko na kuwa soutenu na formation ya kurusha na kupiga drone kutoka Ukraine, na silaha ziko zinatoka Ukraine ndo zinakuja kufanya operation mu RDC, ziko zinawasaidia M23 pamoja na ADF nalo. Mnaelewa pale? Silaha zinatoka Ukraine, na ndio ile ambayo nilikuwa pia niko nalizungumzia hapa. Donc ni watu wenye wako nyuma yao, wako wanawasoutenir juu waweze kuendeleza kufanya hizi harakati, na hivi vyote bote viko ndani Kabila na wengine bote viko ndani. Sasa haina haja ya kusoutenir Kabila. Kabila sio mtu wa kusoutenir hata kidogo, hata kidogo. Kama tuko leo hivi ni yeye. Yeye ndo aliingiza bandugu yake muarme. Wewe ushaona ni arme gani ya Mutusi mwenye hataenda kutumikia fasi nyingine mpaka tu Nord Kivu na Sud Kivu? Eske inakuwa wewe ndo wewe communauté fulani ndo uko una imposer serikali kwamba mie hamtanitoaga hapo? Eske inakuwa vile? Donc il y a quelque chose qui s'est préparé. Na ndio hii yenye tu tunaona leo. So sisi hatutakiwi kufanya vitu tofauti kwenda kinyume, lakini tunatakiwa tuwe tunakumbushana, tuambiane, tuambie Wakongomani juu ya mambo yenye iko inaendelea. Leo Minister wa Defense iko natembea na mwenye alikuwa chargé na renseignement Bukavu, ule Mutusi, na ndo leo Bukavu ilianguka. Na iko natembea naye muma entité. Alikuwa hapa resama ku formation kule ya ba FARDC benye biko na bana shuka na maparachute, alikuwa kule, alikuwa naye, iko nazunguka naye. Sasa je, haiko natoa siri kwa wenzake? Na sisi tunajua kwamba Mtusi ne changera jamais. Mtusi ni Mtusi. Mtusi ili aweze kutulia inabidi asipewe maposte zenye ziko strategique. Tutaishi nabo. Hii tukubaliane, tutaishi nabo, lakini tuishi nabo kwa kuheshimu kanuni za nchi yetu. No. Munyarwanda mwenye asha ingia Mkongo huyu hatendaga fasi. Ya, huu ni ukweli ambao napendaga niwe nazungumza kila siku. Munyarwanda mwenye iko Mkongo hataendaga fasi, lakini ajireconnaître kwamba yeye ni Munyarwanda wa asilia, anaishi Mkongo. Kisha sasa afuate kanuni na taratibu za Kongo, kisha Kongo zile kanuni zake iziheshimishe. Basi Unaona? Basi na tutaishi kuheshimiana, tutaheshimiana mzuri sana. Kusikuwagi ofisi wa kitusi wa rank kubwa, yani kuanzia captain kwenda asikuwagi. Kuanzia kutu kwa sous lieutenant, lieutenant, capitaine na kuendelea asikuwagi. Kusikuwagi mtusi député, kusikuwagi mtusi ministre. Unaona? Mandataire wa entreprise publique mtusi asikuwagi. Ile ndo sheria yenye ikitumika à titre ya loi Tshiani, ile ikitumika basi. Mimi nashangaa Mkongo batu wenye biko na akili hawapewagi fasi za kudiriger nchi. Mais babumbavu benye huko unaona sasa vile bo twende hivyo. Ndio biko napewa ma institution, ma Assemblée nationale, ma Sénat, manini, ma ministère za nguvu. Batu mwa ovyo ovyo tu. Mais batu benye biko na akili saba Constant Mutamba, saba Eliezer Tambwe, hiyo unapewa ministre délégué, ule hana maamuzi, ministre délégué atafanya. Anaenda shauri na shauri yake likikataliwa, si tu. Hivyo kutia batu benye biko na maamuzi magumu kufasi zenye zinastahili maamuzi. Bwana Tshiani alikuja hapa, Tshiani, Tshiani, Tshiani Mwadiamvita, Tshiani, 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 Tshiani. Analeta loi Tshiani hapa. Intelligent qu'il est. Ana maîtriser finance mzuri. Si mumfanye ministre nani wa budget, ministre nani wa finance, mumpatie banque centrale. Atengeneze franc congolais. Leo huko naenda mkadeko kulipa franga ya Makongo, banakatala na ni Makongo hadi dolari. Huko unaona akili. Ma services za leta zote biko na fixe nani wa kulipa franga ya serikali mu dolari. Kisha ebu bana balipa baja ya leta mu mafranc congolais. Tuko na nchi moya yenye tuko na watu ya ajabu ajabu sana. Na hii yote, hii sumu yote mwenye alipandaka hii sumu ni Hippolyte Kanambe. Hippolyte Kanambe, hakuna mwingine, hakuna mwingine. Uvira watu yuko na souffrir fasi zote mu RDC ni juu ya ile yenye balitengeneza pale. Kwa hiyo tunatakiwa kuweza kuimarisha, tukubali kwamba tubadilike. Tukubali tubadilike ili mambo yaweze kutenda sawa. Kwa hiyo ndio hivyo, Uvira mambo yamekuwa sawa, Wazalendo na FARDC wameshikana mikono, harakati ni kumpiga adui asipate nafasi. Hiyo ni jambo la kushukuru sana. Watu wengi wametoa mitazamo yao, watu wengi wamezungumza, na kwetu sisi tunasema hatuna tatizo na FARDC, ni wanajeshi wetu, ni vijana wetu, ni watoto wetu, na sisi wote ni watoto wa mtu mmoja. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kushikana mikono, tuna kila sababu ya kuungana kwa pamoja ili tuone jinsi ya kumtoa adui katika maeneo yetu. Hilo ni liko wazi. Liko wazi na tunashukuru sana. Unaona? Tunashukuru sana. Mbunge wa taifa Claude Bisare alizunguruka na wazalendo, walizungumza mambo mengi. Unaona? Watu wengine walitoa mashauri yao kama kina Andre Dunia walitoa bo, tunasikitika mambo yaliyotokea, lakini mambo yakaenda hivyo. Naam, na huo ndio mwisho wa matangazo yetu kutoka Baraka1 TV. Mengine tukutane saa 9 pamoja na saa 12. Chao chao.